Jawapo mmepoteza mchezo leo dhidi ya Young Africans. Mchezo leo kwenu nyinyi, mmeridhika au mmejisikiaje baada ya kupoteza mchezo leo?
Yeah, of course tumekuja Dar es Salaam tulikuwa na mechi tatu. Bahati mbaya tumeshinda mechi moja katika hizo tatu. Si matokeo mazuri kwa wastani. Lakini kwa kuhusiana na mchezo wa leo, licha ya kwamba tumepoteza, tunawapongeza sana wachezaji wetu, wameonyesha maturity ya hali ya juu, wameonyesha discipline kubwa kwa mchezo wa namna hii. Unajua ukiachana tu na maneno ya mitandaoni, mechi ni mechi. Tunacheza na bingwa mtetezi, kwa hiyo ilikuwa inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kwa timu ambazo zilikuwa zinacheza bila nidhamu, tunaona kilichokuwa kinawatokea. Kwa Singida Black Stars, wachezaji wetu wamekuwa na nidhamu na imetusaidia kupata angalau hata goli moja. Na licha ya kwamba tumeumia na matokeo haya, lakini tunajivunia kwa namna ambavyo timu imecheza. Tulifanya makosa kipindi cha kwanza, Yanga wakatumia nafasi wakatuadhibu, lakini tukayasahihisha kipindi cha pili, tukawa tuna uelekeo wa kusahihisha. Tumepata goli moja na furaha ambayo tunaondoka nayo ni Jonathan Sowah kutupia. Mchezaji ambaye ana wastani wa kufunga kwenye kila mechi. Na leo amefunga. Watu walifikiri hata kuja kufunga mechi na Yanga kwa sababu ya ile kauli ambayo ilizua utata mitandaoni. Lakini Jonathan Sowah ameonyesha ni mchezaji ambaye yuko very professional, amepata goli katika mchezo muhimu na matokeo yameisha 2-1, ni vile tu kwa sababu ni matokeo na tumejifunza. Mchezo huu utatufundisha kujiandaa vizuri kwa mechi zinazofuata.
Masanza, baada ya kutoka kikosi kulikuwa na maoni mengi sana kuhusiana na namna kikosi kilivyoanza leo. Watu wengi wanauliza mlianza, wachezaji wengi ambao tumezoea wakianza kwenye kikosi cha Singida Black Stars walianza nje. Labda kama afisa habari wa Singida Black Stars, nini ambacho unazungumza kwa toa hofu kwa watu ambao wanazungumza tofauti na kile ambacho mmekifanya leo?
Ya, kwanza hiyo niseme hiyo ilikuwa ni sehemu ya mbinu ya mchezo. Tulifahamu Yanga wanajua wanakuja kucheza na timu ngumu. Wakikumbuka Zanzibar kilichotokea na wakiangalia quality ambayo tumeziongeza kwenye squad yetu, tulikuwa tunafahamu katika homework ambayo walikuwa wanaifanya kuelekea mchezo huu ni kuangalia timu inayoanza. Kwa hiyo tulijua kabisa watakadiria kwamba ataanza Bada, ataanza nani, ataanza nani. Lakini mwalimu akafahamu udhaifu huo, akafanya mabadiliko ambayo yaliwashangaza wengi na ni sehemu ya mbinu ya mchezo. Ila pia wachezaji wetu ambao wamepata nafasi leo hawapatagi nafasi. Kwa hiyo walikuwa wana njaa na shauku ya kuonesha kile walichonacho na hiyo ilikuwa ni kwa advantage ya mwalimu. Bahati mbaya tu mbinu hiyo haikufua dafu na ndio maana mwalimu alipoenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo kipindi cha mapumziko akaenda kufanya masahihisho na kubadilisha wachezaji, hatimaye tukapata matokeo. So ilikuwa ni sehemu ya mbinu ya mchezo. Bahati mbaya tu haikulipa. Ingelipa tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi. Lakini yote kwa yote, kama nilivyosema awali, tunawapongeza wachezaji wetu, wameipambania timu, basi matokeo tu yako upande wetu leo.
Kwa mwenendo wa ligi bado malengo yenu yako pale pale kupigania ubingwa?
Sisi tunashindania mataji mengi, tunashindania NBC lakini tunashindania pia kombe la shirikisho la CRDB. Malengo tukiangalia kwa sasa hivi mzunguko wa pili ulivyo, timu yoyote inaweza kufungika muda wowote. Kwa hatujakata tamaa. Na ukiangalia tuna michezo mingi mkononi, lolote linawezekana. Lakini pia malengo makubwa zaidi ni kupata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Tukitazama mwenendo wa ligi tunaona inawezekana. So bado tunarudi katika drawing table, tutajipanga upya. Mechi zinazofuata mbele ni rahisi zaidi kuliko hizo ambazo tumeshazicheza mpaka sasa. Bana, asanteni.